Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele. Mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union umekamilika katika dimba la Benjamin William Mkapa, huku tukishuhudia mchezo ambao umekuwa na kufunguka kwa hali ya juu, lakini mchezo ambao umemalizika kwa timu hizo mbili kutokufungana goli lolote, huku kadi mbili nyekundu, moja kwa upande wa Simba lakini nyingine kwa upande wa Coastal Union zimeonekana katika mchezo huo. Lakini mara baada ya mchezo huo kukamilika, tumepata nafasi ya kuongea na mashabiki mbalimbali, lakini pia wapenzi na wafuatiliaji wa klabu ya Simba wametuambia je, wanaiongeleaje timu yao, lakini ni nini malengo yao wao kama mashabiki wa klabu ya Simba.
Kushinda, kudraw, lakini pia na kupoteza. Lakini kubwa mmeona nyinyi wote mashahidi, mmeingia uwanjani mmeona. Of course kuna mistake za marefa zinaonekana, lakini ni vitu vya kawaida. Nawaambia tu mpira ni vita. Sisi tunapocheza na timu yote taifa, jua tunacheza na watu wengi sana. Timu zinazokuja hapa zinakuwa zina mambo mengi, zinafanyia mambo mengi na tunakamiwa sana. Alimradi kikubwa tu mnachokiona kwa mpira tumecheza, tuvute subira, mashabiki wa Simba wawe na subira, kila kitu kinawezekana. Hii ni ligi, sio mechi ya mtoano, ni ligi. Bado tuna mechi nyingi sana. Kikubwa tuwe na subira, tushikamane na timu. Hilo ndio kubwa naweza nikawaambia kwa sasa hivi.
Matumaini yalikuwa makubwa sana na kutuhamisha Tanzania kwamba Simba yuko bora, lakini inashindwa kufurukuta.
Simba ni kikosi, kina kikosi bora. Simba tuna timu bora. Matokeo ya uwanjani haiwezi kutusababisha tuonekane hatuna kikosi bora. Tuna kikosi bora mno katika timu ambayo ina wachezaji wazuri ni sisi hapa.
Nini kinawaangusha?
Tupewe muda. Unaona timu tunazocheza nao na unaona maarifa vitu wanavyovifanya. Kuna faulo za ajabu, watu wanajiangusha kiolela olela. Kuna vitu vinatendeka uwanjani ambavyo huwezi kuamini huu ni mpira kweli wa Kitanzania, huu ni mpira kweli wa ligi kuu. Unajiuliza mpira ligi kuu ndio upo hivi? Kwa hiyo kuna matokeo mengi yalitokeza uwanjani. Sisi kwa namna moja au nyingine kama wapenzi na wanachama mashabiki wa Simba tunaumia, ila kikubwa tuipe muda timu, tuwe na imani na timu yetu. Tuna timu nzuri sana, mimi niwahakikishie, tuna timu nzuri sana. Kutoa draw na Coast, kumbukeni timu yote iliyokuwa ligi kuu ni nzuri. Kutoa draw na Coast isiwezekane ndio tuseme tuna timu mbovu. Tuna timu nzuri sana.
Mbali na waamuzi, lakini mmeshindwa convert nafasi kwa magoli.
Ndio maana nakwambiaje, mpira ni mchezo wa mistake. Mpira ni mchezo wa mistake. Mpira ni mchezo wa mistake. Ndio yashatokea hayo. Hii ni timu yetu, ni kawaida, ligi hii ni ngumu. Kila timu unayoiona uwanjani, kila timu unayoiona ligi kuu tayari ni timu kubwa. Na niwaambie tu, kila timu inayokuja hapa kuna watu tunajua wanaifanyia hujuma timu yetu. Kuna watu wanaokuja hapa.
Matumaini ya ubingwa yapo.
Ubingwa upo kwa sababu ndio kwanza hii ndio mechi ya 4 sio ya 3. Ubingwa upo, nisikufiche, ubingwa upo na uhakika wa ubingwa tunao. Hili lilotokea hapa ni sehemu ya mchezo. Tuna mechi nyingi sana za kucheza. Kwa hiyo kama mkijua hii ni mwanzo tu. Tunafanya vizuri, mimi nawahakikishie. Hizi kelele kelele zote zitafika wakati wake, zitapiga kelele. Hizi kelele zote zitaisha. Zote zitaisha. Tujipe muda, tukae karibu na timu, tuisupport timu. Najua watu wanaumia, mashabiki wanaumia, lakini hakuna namna. Timu ni ya kwetu, tuipe muda, tunaangalia. Tushajua, tunajua fitna tunayofanyiwa. Mimi niwahakikishieni, timu inayokuja Dar es Salaam hapa huwa zinafanyiwa mambo makubwa sana. Yaani kuna watu, kuna wenzetu wanakaa wanawekeza hela. We timu kama hii sio ya kulala Gold Crest, sijui nini Golden Tulip, lakini angalia wanaenda kuwekeza sasa, watu wanawekeza. Kwa hiyo ni jambo tu la kawaida.
Kwa heri Tanga. Hii ina maana gani?
Tanga kuja kuondoka ni majaliwa. Karibu Tanga kuondoka ni majaliwa.
Leo mmecheza na Simba, mchezo ambao watu wengi walidhani ni mechi rahisi na wengi walidhani hii leo ingekuwa ni rahisi sana kwa Simba, kwa maana nyewe inasemekana kwamba ni tawi la Simba, lakini shilingi imegeuka. Nini maana yake?
Sisi hatujawahi kuwa tawi la Simba. Sisi ni klabu ya wanachama na ni klabu kongwe katika klabu za Tanzania. Coastal Union imeanzishwa mwaka 42. Kwa hiyo ni klabu kongwe za Tanzania na hatujawahi kuwa tawi la Simba na hatutakuwa tawi la Simba.
Simba leo walikuja na matokeo yao yakiamini kwamba Coast sisi tunamuweza tu, alafu kwetu sisi ni mtoto mdogo, tulishamfunga hadi goli 8. Kwa hiyo leo tuna kama mchekeo, lakini shilingi imegeuka. Mliamua kuja kuambia sasa sisi ndo Coastal Union msimu huu.
Nimekwambia Coast ni timu kubwa na Coast imerudi kwenye viwango vyake. Tanga tuko wamoja chini ya mkuu wa mkoa wetu Malima, na Tanga tuko wamoja.
Sawa, mmecheza mpira safi sana, lakini pia mnahisi mlikuwa bora eneo gani ambalo Simba leo walishindwa kufurukuta kuonesha ule usimba wao?
Sisi tulikuwa bora kila idara. Kila idara tulikuwa bora. Ndio maana umeona Simba walikuwa wanakimbizana tu mle ndani.
Sawa, kadi nyekundu ya mchezaji wenu, lakini pia Simba wamepata kadi nyekundu, wanasema kama zilitoka kwa kutoka hivi. Hii ina maana kwamba Coast tutegemee kuona nini msimu unaofuata?
Ukijua kulia ujue na kucheka. Kwa hiyo itegemee Coast ya viwango vile iliyochukua ubingwa wa Tanzania.
Maneno nje yalikuwa mengi sana, walisema wana Kanuti, wana Sedu, wana nani, wachezaji wengi sana tofauti, wakina Banda, hawajatisha majina yao, lakini mmekuja kukiwasha vile vile. Lakini kwa nini hamjaenda kuvalia, hamjaingia vyumbani?
Hii ndio Coast. Hii ndio Coast. Na mimi nakwambia tu ndugu yangu mwanahabari, Tanga tuko wamoja. Tanga tuko wamoja. Na atakaye kuja Tanga, sasa tunawakaribisha Simba Tanga.
Mnawakaribisha Simba Tanga.
Tunawakaribisha Simba Tanga, tunaikaribisha na hiyo timu Yanga Tanga, tunaikaribisha Azam ishakuja Tanga. Na umeiona ilichofanywa. Kwa hiyo kituo kinachofuata ni Tanzania Prison Jumatano.
Tutegemee mwendo huu kufanya vizuri zaidi kwenye msimamo wa ligi kuu msimu huu.
Yaani huu mwendo hatupoi mpaka tufike mwisho.
Bwana, niseme asante mzee wangu.
Nashukuru sana bwana.
Poa.
Hicho cha kwanza. Mchezo kwangu nauzungumzia cha kwanza, mchezo ulikuwa ni mzuri. Mchezo ulikuwa ni mzuri isipokuwa mimi na angalizo moja. Mashabiki wenzangu wa Simba, jaziba tuachane nazo. Huu ni mpira na mpira siku zote unachezwa kweupe. Mpira unachezwa hadharani. Na kama mpira unachezwa hadharani, bahati mbaya tumeanza vibaya, lakini tunaupa uangalizo uongozi wetu kwamba tunaomba waangalie ni wapi tunapokosea, tukitafuta mwanzo na uhakika na imani na hii Simba hii hapa iliyocheza leo humu. Nakupa kumbukizi, mwaka jana raundi ya kwanza inaisha, Yanga alikuwa anaongoza kwa pointi 9. Tumefungwa na tumesare na Mtibwa Morogoro. Tumetoka Morogoro tumeenda kufungwa na Prison Sumbawanga. Kweli watu wakaongea ongea, lakini tukasema jamani, tukae tutafute umoja. Pene umoja hamna kinachoharibika. Sisi kwa Simba yetu hii, Simba inacheza mpira mzuri. Kuna mistake ndogo ambazo zipo hizo, tunaomba benchi la ufundi likae waangalie makosa yako wapi, tutapata ushindi. Wana Simba wenzangu wote, tupunguze pressure, tupunguze pressure. Mpira sio maneno, mpira sio maneno. Iko hivyo.
Mmejisifu kwamba mlisajili vizuri sana msimu huu na moja ya timu iliyosajili vizuri ni nyinyi, lakini bado usajili wenu ni kama vile haujaanza kulipa. Wachezaji ambao wana perform ni wachezaji wale wale ambao tumewazoea kuwaona. Mna nini la kuwaambia katika hili?
Mimi sina la kuambia isipokuwa nazungumzia kitu kimoja. Mechi bado ni hii mechi ya nne kaka tunacheza. Mechi ya nne kaka, kwa mtu ambaye anajua mpira huwezi tukasema eti Yanga bingwa, Simba sijui hivi. Hapana, unakuwa wewe sio mtu wa mpira. Ndio maana nimeongea kitu kimoja kwamba tunaomba benchi letu la ufundi wakae waangalie wapi wanapokosea, tutapata matokeo na tutashinda. Na tutashinda. Ni muunganiko tu mdogo, na huu ni mwanzo kaka, huu ni mwanzo.
Kwa nini huwa mkifanya vibaya mnahusianisha matukio yenu na mtani? Hii imekaa?
Hapana, mimi sipo hivyo. Mimi bahati mbaya sipo hivyo. Mimi naongelea mpira. Huyo mtu anayeongea hivyo, huyo sidhani kama anakuwa ni mtu wa mpira. Huyo anakuwa sio mtu wa mpira. Ila kwa mtu wa mpira, huwezi ukakaa ukasema sijui nini nini, hapana. Mpira umechezwa humu.
Bwana, asante.